So utajisikiaje siku moja unaamka unajikuta mimba ambayo mke wako alikuwa ameibeba unayo wewe tumboni kwako? Yaani we mwanaume tayari umechukua ujauzito wa mke wako unao, halafu yeye anaonekana hana mimba. Hili ndio jambo ambalo linamkuta mwamba kumwita Emmanuel. Bana, huyu jamaa alikuwa ni mkaidi sana. Leo hii alikuja akamkuta mke wake yuko anakula kula vyakula, akaanza kumgombeza sana. Anamwambia zaidi uje kunipokea, uko hapa unatema tu mate. Yaani unatia kinyaa kabisa kila muda. Jamani, mimi ni mjamzito. Ujauzito kitu gani? Yaani ujauzito umekuwa ni sababu ya kueleza kila siku ujinga wako tu. Akatema tena mate hapa. Mshikaji akaamua kuondoka. Je, kuna story gani nyuma ya huu mzigo? Hakikisha unaungana nami mwanzo hadi mwisho, lakini pia hakikisha umesubscribe na umetufollow kwenye mitandao mingine ya kijamii. Okay, tuendelee. Mwamba leo hii anaamka, anakuta mke wake yuko anatema mate kwenye makopo, akaanza kumgombeza. Anamwambia unafanya nini? Mara mke anatema tena, anasema cha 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 cha. Ah, nini hiki? Jamani, mume wangu mimi na mimba. Akatema tena. Mshikaji akaamua kumfukuza mke wake wa kumwita Boma aende akalale sebreni kwa sababu anatema mate, yana anatia kinyaa, na hii yote ni kwa sababu ana mimba. Sasa mke wake hakuwa na ajiza, akaamua kuondoka. Mwamba ikabidi sasa ajilaze hapa apige usingizi, hana shida kabisa mwanaume. Sasa mke wake wa kumwita Boma ikabidi sasa jikongoje afike mpaka sebleni ili aweze kwenda kupata usingizi hapa sebleni kwenye makochi. Kumbuka ni mjamzito, alafu yeye anakuja kulala kwenye makochi, alafu mwamba kumwita Emmanuel yeye yuko zake ndani. Sasa wakati amelala hivi, baada ya usiku kupita sana, tunaonyeshwa mwamba wa kumwita Emmanuel anaamka, anashangaa, anapiga kelele mpaka mke wake anaamka, anauliza nini tena? Anasema ona, mimba yangu imeondoka. Haijaondoka, iko huku. Mimba yangu iko huko, hii hapa iko huku kwangu. Sasa ni kwamba mimba imetoka kwa mke wake na Emmanuel imeenda kwake. Ni maajabu kidogo, lakini hicho ni kitu ambacho kimehappen kwa hawa wawili. Sasa akamtuliza hawa wafanyakazi wa ndani, nao ikabidi wakimbie kwenda kusikiliza, ni kama kuna fujo imetokea. Nini kimehappen huko? Wanakuja hapa wanastaajabu ya Musa wakayaona ya Firauni, eti Emmanuel ni mjamzito, Boma hana mimba. Wakafukuzwa. Sasa wanataka kuondoka, ikabidi sasa huyu mama wa kumwita Boma aje awaite, akamwambia sikilizeni, sitaki haya mambo yasambae. Nyinyi wenyewe mnajua haya mambo ni mageni, yaani ni kitu cha ajabu kabisa. Kwa hiyo ufyateni. Ikabidi sasa mama aingie ndani. Bana we. Baada ya time kupita sasa, Emmanuel alikuwa amekwisha kuzoea hali ya ujauzito, ameletewa kile kikombe cha kutemea mate. Basi ikabidi tu akipokea, hakuna namna, na hisi kichefuchefu, akawa anatema mate. Mke wake anamwambia pole. Mshikaji anauliza nini hiki? Basi akaitwa daktari. Daktari ikabidi naye amfanyie vipimo. Daktari akajaribu kufanya vipimo kwa umakini, akajaribu tena na kuweka vizuri. Yeye mwenyewe akashangaa, eti mwanaume ana mimba. Yaani daktari mwenyewe anabaki ameduaa. Sasa mwamba anauliza, kwa hiyo wewe imekuwaje hivyo? Mke akaeleza kwamba tuligombana kidogo tu usiku. Sasa ile naamka nakuta mimba yangu imeenda kwake. Kwa hiyo unamaanisha mimba yako ilitoka kwako ikaenda kwa mume wako? Ndio. Ah, ili jambo haliwezi kuelezewa kisayansi kabisa. Yaani ni maajabu kidogo. Kwa hiyo tunafanyaje dokta? Nitajifungua? Ndio. Inawezekanaje mwanaume nijifungue? Inawezekana kitaalamu. Sasa ikabidi daktari yeye aage na kisha aondoke, lakini amekwisha kumwambia jamaa kumwita Emmanuel kwamba atajifungua. Sasa leo hii akamwita mchungaji bana. Huyu mchungaji anaomba, pambia zikawa nyingi, anapiga maombi, orikori bashika, haleluya, Bwana ni mwema, muumba mbingu na nchi, Mungu Mnazareti. Sasa mchungaji ni kwamba anapiga maombi hapa ili waangalie inawezekanaje mwanaume abebe mimba. Sasa akasema tayari nimejua tatizo. Roho Mtakatifu ameniambia wewe ulilala na mwanamke mjamzito ukamtelekeza. Wote wanashangaa. Roho Bwana anasema na mimi, anasema na mimi kwamba, akaambiwa hapana, haiwezekani. Wewe unambisha mwanaume. Pastor, naona nataka kutukombanisha mimi na familia yangu. Mimi sijawahi kuchepuka kabisa. Ah, mnabishana na Roho Mtakatifu. Ikabidi wamfukuze. Basi bana. Sasa baada ya siku chache tena wakamleta huyu pasta mwingine, kwa sababu hili jambo linawachanganya. Sasa huyu pasta ni kama vile haelewi, anapiga fimbo kwanza mgongoni kwa Emmanuel. Wanamuuliza, vipi pasta, mbona unampiga? Anasema, ah, ndio hivyo, Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu inaniongoza hivyo. Yaani jamaa alipitia mateso mengi kweli. Lakini mke wake kumwita Boma akamkatalia huyu pasta kwamba si wanampiga, lakini pasta anaongeza fimbo. Wa Mungu wangu. Sasa mke wake na Emmanuel akamnyang'anya fimbo pasta, akamfukuza. Akamwambia, kuona bishana na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Sasa mke wake na Emmanuel akamfukuza huyu pasta, lakini mshikaji yeye alikuwa ameridhika, akawafukuza hata hao wengine wafanyakazi, akamfukuza na huyu, ondoka bana, mnaleta tu kiwingu hapa. Lakini mshikaji wa kumwita Emmanuel anasema mimi sitaki hii kitu, yani vyovyote vile mimi sijari, nipigwe nifanyeje, lakini mimi najari. Unajari nini? Mimi nimekwambia sitaki, mimi najari. Mabishano makali kati ya mme na mke hapa. Lakini dhani baada ya time kidogo, mshikaji wa kumwita Emmanuel alizoea. Mke wake anakuja hapa, anamsalimia, anamkisa, anamwambia pole mme wangu mjamzito. Inachekesha kidogo, lakini ndio uhalisia, ndio kitu ambacho kimehappen kwa huyu mwamba wa kumwita Emmanuel. Basi leo hii alikuwa anakula matunda. Mke wake akajaribu kumlisha matunda, lakini mwamba akawa na sita kabisa, chakula hiki hakipandi. Mke wake anamwambia kula basi mme wangu. Basi akawa anamtoa nje, wanapiga mazoezi, lakini mshikaji anasema mbona huyu dada ananitazama hivi? Yupi huyo hapo? Ah, hajakutazama bana, na shida zake tu zingine. Mshikaji wa kumwita Emmanuel ana wasiwasi sana, amepelekwa nje kufanya mazoezi, si mjamzito? Basi mke wake anapigisha mazoezi kidogo. Sasa wakati wako huku wanapiga mazoezi, mshikaji wa kumwita Emmanuel akawa amechoka kabisa, yaani ana hisia zote za mwanamke mjamzito. Kwa hiyo anachoka, kuwa mlegevu, kichefuchefu na mambo mengine kama hayo. Lakini huku nyumbani kuna waandishi wa habari wamefika kwenye nyumba yao.